Siku chache baada ya kuwasili nchini Tanzania akitokea kwenye matibabu huko nchini Ubelgiji na kulakiwa na maelfu ya watu ambao wanadhaniwa pengine huenda ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwanasiasa Tundulissu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, naweza kusema ameanza kuonja joto la kesi zinazomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam. Swala hilo limeibua hisia tofauti kuhusu hatima ya kiongozi huyo katika kinyang'anyiro cha urais ndani ya chama na muungano mwaka huu wa 2020 wa siasa kwa ujumla, licha ya haki zake kulindwa na katiba kwa vile hajawahi kutiwa hatiani kati ya tuhuma zinazomkabili kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo. Sasa duru za kisheria zimebainisha kwamba kesi hizo ni sehemu ya mfululizo wa wanasiasa wa upinzani kukutana na changamoto mbalimbali ambazo wakati mwingine zimekuwa zikiwafanya kushindwa kufanya shughuli za kisiasa, ambapo kwa kipindi cha miaka mingi tumeona wamekuwa wakilalamikia kwamba wananyimwa haki, lakini pia wanakabiliwa na kesi pamoja na kutupwa jela au kutozwa faini, ikiwemo kuzuiliwa kufanya mikutano ya hadhara ya kisiasa. Julai 30 mwaka huu, Lissu tunafahamu alitakiwa uwepo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambako anakabiliwa na kesi ya jinai ambayo alishtakiwa na Jamhuri, ambapo badala yake aliwakilishwa na wakili Peter Kibatala ambaye aliweza kuiambia mahakama kwamba mteja wake kwa maana ya Tundulissu amejiweka karantini mara baada ya kuwasili nchini akitokea huko nchini Ubelgiji. Mwanasiasa huyu ambaye tunafahamu kabla ya kushambuliwa na risasi mnamo Septemba 7 mwaka 2017 alikuwa anakabiliwa na kesi sita za jinai katika mahakama hiyo. Lissu ambaye ni mwanasiasa ambaye ameweka hadi hivi sasa rekodi ya kukamatwa mara 6 ndani ya mwaka mmoja, bado anaendelea kuonja joto la mahakama baada ya kuendelea kukabiliwa na kesi tofauti tofauti. Sasa kesi ambazo zinamkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kama umepoteza kumbukumbu kidogo, tuna kila sababu ya ku recall memory yako ili uweze kuelewa. Moja, kesi ya jinai namba 123 ambayo tunafahamu Lissu anadaiwa kutoa maneno ya uchochezi wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Dimani kule Zanzibar, Januari 11 mwaka 2017 akiwa katika eneo la Kibunju Mugani, wilaya ya Magharibi B mkoani Magharibi kule Zanzibar. Na tunafahamu Lissu alipandishwa mara ya kwanza kizimbani Februari 2017 na kusomewa mashtaka matano ya uchochezi. Kesi namba 2 ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundulissu ni kesi namba 236 ya mwaka 2017 ambapo Lissu anadaiwa kuwa Julai 17, 2017 akiwa katika eneo la Ufipa wilayani Kinondoni, jiji na mkoa wa Dar es Salaam, alitoa maneno ya uchochezi akidai serikali ya Tanzania inaendeshwa kibaguzi, kifamilia, kikabila, kidini na kikanda. Kesi hiyo ambayo tunafahamu imesikilizwa Julai 30 mwaka huu na hakimu Enoch Matembele Kasiani. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 26 mwaka 2020. Lakini kesi namba 3, Juni 30 mwaka 2016, Lissu alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza na kufunguliwa kesi ya uchochezi namba 233 ya mwaka 2016 na kusomewa shtaka moja na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo ilisikilizwa na hakimu mkazi Dr. Yohana Yongolo, ambapo ilielezwa kwamba Juni 28 mwaka 2016 nje ya mahakama hiyo kuwa alitoa maneno ya uchochezi kwa kumuita rais wa nchi ni dikteta uchwara, kinyume na kifungu namba 32 cha sheria ya magazeti ya mwaka 1976. Lakini kesi namba 4 ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundulissu ni kesi namba 208 ya mwaka huo huo 2016. Lissu na wenzake wanne walifunguliwa mashtaka matano ikiwemo kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002, ambapo Inadaiwa kati ya Januari 12 hadi 14 mwaka 2016 jiji na mkoa wa Dar es Salaam, washtakiwa Jabir Idrisa, Simon Mkina pamoja na Tundulissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko yaja Zanzibar, ambapo kwenye kesi hiyo shtaka la pili wanadaiwa kuwa Januari 14 mwaka 2016 walichapisha habari hizo ili kuleta chuki kwa wananchi wanaoishi kule Zanzibar. Mshtakiwa Ismail Mbud anadaiwa kuwa Januari 13 mwaka 2016 katika jengo la kampuni ya Jamana lililopo manispaa ya Ilala, yeye alichapisha gazeti la Mawio lililokuwa na taarifa za uchochezi, ambapo kesi hizo zote zinahusu uchochezi. Kwa hiyo tunaona kesi ambazo zinamkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini ni kwa mujibu wa katiba ya Tanzania pamoja na sheria za Tanzania, kuna vigezo ambavyo huwa vinazuia mtu kugombea urais nchini Tanzania. Na tunasema hivi, pengine kama Tundulissu atateuliwa na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo kugombea nafasi ya urais au kupeperusha bendera ya urais kwa mwaka 2020, na wengi wamekuwa wakihoji kwamba pengine huenda Tundulissu asiwe na vigezo vya kuwania urais na akajikuta anapoteza zile sifa za kuwa mgombea. Sasa vigezo gani vinazuia mtu kugombea urais nchini Tanzania? Katiba ya Tanzania katika ibara ya 39 kwenye mabano 1 inafafanua vigezo vya mtu mwenye sifa za kugombea urais nchini humo, kwa maana ya nchini Tanzania. Moja au A inasema awe ni raia wa kuzaliwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ya uraia, lakini awe ametimiza miaka 40, awe ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa, lakini awe anazo sifa za kumwezesha kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi. Lakini hii katika kipindi cha miaka kabla ya uchaguzi mkuu awe hajawahi kutiwa hatiani katika mahakama yoyote kwa kosa lolote la kukwepa kulipa kodi yoyote ya serikali. Kwa msingi huo analindwa na katiba na anavyo vigezo vyote tunavyozungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mpaka pale ambapo pengine mahakama itakuja kumbaini kwamba amekutwa na tuhuma hizo au amekutwa na makosa hayo. Lakini pengine hizi kesi kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu zinaweza zikawa zina maana gani hasa katika kipindi hiki ambacho tunaona zimebaki siku chache sana kuelekea kwenye uchaguzi au kuelekea kwenye hizi kuanza kwa kampeni za uchaguzi 2020. Wakili Ambrose Nkwera yeye aliweza kuzungumza kisheria kwamba kesi hizo hazimzuii Lissu kugombea urais kama atapitishwa na chama chake, maana zile bado ni tuhuma tu na haijatajwa kwamba labda ni makosa, na katiba inasema kila mtu ni huru hadi pale mahakama itakaposema ana hatia. Na kwenye ibara ya 13 kifungu cha 6b